Damu ya Yesu, anarukaruka, damu ya Yesu.
Mm. Eh. Mhm.
Nikasema, unasemaje? Nikamwambia mnyokee. Watu wamejaa. Nikapita, alikuwa katikati ya watu. Nikamnyokea katikati. Nikambandika mikono. Nilipombandika akafungua macho, unanigusa nini? Nikamwambia ulikuwa unaomba. Sasa usiniguse tafadhali.
Wacha.
Mazoea ya conference. Nikamwambia kwa jina la Yesu leo napambana na wewe. Akasema mimi usiwezi, huwezi. Kumbuka alikuwa anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nilipomgusa akafungua macho. Nikamwambia leo tunapambana uso kwa uso. Kaanza. Kaanza na anarusha vitu vyake.
Mm.
Tukaanza. Baadaye akadondoka akasema nisamee. Kaanza kusema siri zote.
No.
Akasema hivi, siku hiyo mume wake yuko hapa. Akasema mtoto wangu wa kwanza nilikuwa namkabidhi chungu, akaponyoka akakimbia hapa kanisa.
Mm. Ah. Mm.
Lakini pia isitoshe, tumenunua tofali. Yeye, yani mke na mme wameenda kununua tofali, walipoleta nyumbani. Cha ajabu, sikudanganyi wapendwa, ukifika kanisa nitakwambia. Alipoleta tofali anasema nikailoga.
Eh,
Sawa na rafiki jamani.
jamani.
Yaani kama ni kaka yako, kama ndugu yako usimchekee.
Mm. Kweli.
Yaani hata mtoto wake akishakuwa mchawi, uchawi hauna rafiki, mzee anakupiga.
Mm. Mm.
Akasema nimeloga hayo, nikamwambia umelogaje? Naomba nitumie usemi huu aliosema na usinishangae. Naomba mnitumie. Alitumia kauli hii akasema nimeijambia.
Eh.
Oh, wanakuja kinyume nyume.
Kinyume nyume.
Eh, wanakuja kinyume nyume.
Alipoijambia, zamani nikitumia kauli nimeomba msamaha. Alipoijambia kama alivyosema nasema, alipoijambia ikanuka.
Oh.
La pili akasema kitu kingine, akasema na mume wangu nimemloga.
Mhm.
Amemlogaje? Mwanaume, Chama cha Mapinduzi hakifanyi kazi.
Haya.
Eh.
Ajisomi majira. Majira ingi.
Unacheka.
Ni wewe.
Sasa nilishangaa kitu kimoja. Nilishangaa kitu kimoja. Nikawa nauliza, nataka niwaambie, na mzee wangu angekuwa hapa kanisa, maana nilimwambia washa gari kwa sababu nilijua nikimwachia aende ataua tena. Kwa nikamwambia mama, akaniambia ni sauti ya kwanza kwenye kwaya anaimba vizuri.
Oh.
Tena anasema kanisani tuko wanne, akiimba sauti ya kwanza utafikiri mbingu zimeshuka.
Mm. Mm.
Nikauliza, jamani mnamfahamu? Tunamfahamu, ni sauti ya kwanza kanisani kwetu. Anaimbaka vizuri akiimba.
Mm.
Akasema tuko waone kanisani. Mmoja anakaa kuna ile, mmoja anakaa kuna ile, mmoja anakaa kuna ile, mimi nakaa pale mbele.
Oh. Mm.
Na ndino aliniambia kitu cha anabeba Biblia hivi, lakini kuna namna anapoingia ibadani anafunga ibada.
Ah.
Mnaenda kanisani unashangaa watu wanafuta usingizi kanisani.
Mm.
Unaenda kanisani kusikiliza neno ukiambia umejifunza nini? Mchungaji alisimama tu akasema sijui hata.
Ajui tena.
Umelala. Sema tunawapiga upofu wasijue chochote.
Oh.
Na tumeteka madhabahu. Tunapeana zamu.
Mm.
Nimemloga mume wangu. Mwanaume analia kiuno, alikuwa na kazi ya kupandisha wazungu milimani. Imeisha hiyo kazi, ameloga hiyo kazi. Kumbuka ni mke wake.
Mm.
Sawa na rafiki. Chukia.
Kabisa.
Leo nataka nikuingizie moto. Nenda kwenye hiyo boma ulioko. Sema wachawi mlio kwenye anga iliyopokeni, safari yenu imewadia. Mliopoke mjulikane. Tokeni.
Hallelujah.
Sasa nikawa nafuatilia kigeni kweli hii. Nikaambiwa jamaa akija akimkuta mwanaume ndani kwake, kama uende ukute mke wako ndani na mwanaume mwingine, anasema akiingia akikuta, anasema jamani hamna shida, endeleeni.
Oh. Uliharibu.
Chama hakisomi tena.
Kweli.
Wewe ukilogwa kuisha eti ubongo imedwangata inakufa. Nikamwambia mzee wangu washa gari mzee. Nikamwambia unatumia, akasema nina madhabahu, nina irizi nyumbani ambaye nikifanya hivi na paa usiku.
Oi.
Alafu anasema anamshika mume wake sikio, hanyanyuki mpaka amerudi.
Oi.
Kwenye kuloga.
Ah.
Kwa kuna uchawi wa kuridhishwa, kuna uchawi wa kununua, kuna uchawi ambaye mtu anatumika kwenye uchawi juu kwamba anatumika.
Mm.
Usiku anaota anaenda kuwanyonga watu, Lakini hajui kwamba anawanyonga. Sasa ni uchawi mmoja mbaya. Unaweza ukawa unatumika